Sauti fresh eh? Na mtazamaji wa The Judges Media, bado naendelea kuzungumza na watu mbalimbali ambao walihudhuria katika hii hafla ya ugawaji vyeti, na pia nipo na mwanafunzi ambaye yeye atajitaja kwa jina lake na pia ameipokeaje siku ya leo yeye kama mhitimu wa mafunzo ya udereva hapa New Vision VTC Driving School. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Angalia kamera kwanza na mtazamaji anataka kufahamu kwa jina lako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Patricia Jacob Mashaka, ni mwanafunzi wa New Vision ambaye nimehitimu leo. Nimefurahi, New Vision iko vizuri, tunawakaribisha na wengine ambao wanaotaka kujiunga, kwa sababu mimi nimejifunza hapa, nililetwa na mtu. Kwa hiyo nilivyokuja lazima na mimi nitaleta wengine kwa sababu iko vizuri.
Sawa sawa. Kitu gani cha kipekee ambacho tumekiona New Vision labda?
New Vision kitu cha kipekee ambacho nimeona kiko tofauti na vitu vingine, kwanza ina walimu wazuri. Pia ufundishaji wa walimu wanatufundisha vizuri, magari yao pia yako vizuri, tofauti na sehemu nyingine.
Kingine?
Kingine ni hicho, viko vingi sana.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ana mengi ya kuzungumza lakini kutokana na muda wetu basi ni fresh. Tuendelee kupiga story pia na watu wengine ambao walikuwepo siku ya leo. Karibu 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 mchungaji. Bwana, nipo na mchungaji hapa ambaye bila shaka anafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba The Judges Media pamoja na New Vision VTC Driving School zinasimama katika ulimwengu wa kiroho pia. Maombi. Mama, kwanza shikamoo.
Marahaba, habari yako?
Salama. Japo ulijitambulisha kule ndani, lakini Mtanzania mwingine anataka kufahamu kwa jina lako halisi pia na wadhifa wako ni nani?
Kwa jina halisi naitwa Blandina William Selula, lakini kihuduma najulikana kama Mchungaji Daniel
Kwa nini Mchungaji Daniel?
kwa sababu ya maono na mafunuo.
Sawa sawa, kwa sababu ya maono na mafunuo. Bwana, tuzungumzie kwa ufupi hafla ya leo umeipokeaje na ni mara ya kwanza kabisa kufanyika hapa New Vision VTC Driving School. Kwa ukubwa wake au kwa udogo wake umeionaje wewe binafsi?
Kwa kweli sio mara ya kwanza, mimi nadhani hii ni mara ya pili kwangu. Ni nzuri, ni mara ya pili kwangu.
Ni mara ya
Ni nzuri sana. Nimefurahia. Nimefurahia kuona huduma zao ni nzuri, walimu wazuri, wako mahiri kabisa, lakini pia vifaa vya kisasa vya kufundishia.
Hebu ambie Mtanzania ambaye anakutazama sasa hivi nini afanye pale alipo kama anatamani kujifunza udereva na bado hajajifunza.
Kama hajajifunza afanye haraka sana kuja mahali hapa. Afanye haraka sana kuja mahali hapa kwa sababu anachukua muda mfupi sana, ni tofauti na vyuo vingine.
Asante sana, kushukuru sana.
Asante.
Bwana mtazamaji wa The Judges Media, bado naendelea kupiga story na watu tofauti ili tuweze kufahamu kwa mambo mengi ambayo wameweza kushangweka siku ya leo. Karibu sana. Huyu pia naye ni miongoni mwa wadau ambao walikuwepo siku ya leo, anataka kuzungumza, ajitaje kwa jina lake, lakini pia yeye siku hii ya leo hafla fupi ambayo imefanyika hapa viwanja vya Kisutu au ukumbi wa Kisutu Primary School. Ameipokeaje siku kama leo? Bwana, habari yako?
Asante sana.
Jina lako kwanza unaitwa nani na wewe ni kama nani?
Mimi naitwa mtumishi wa Mungu au Pastor Amos. Nimefurahi sana kwa sherehe ya siku hii ya leo, kwa jitihada kubwa mlizozifanya hata kuikamilisha hii sherehe. Pia tu mimi pia ni mkufunzi wa chuo hichi cha New Vision ambacho nimeshawahi kujifunza pia. Kwanza chuo hichi kwa mafunzo yake ya awali, ni mazuri. Kwanza huende barabarani kwanza kabla hujapitia kwenye mitambo ya itwayo Sediro. Ukufunzi wake kie Sediro ni mashine ambayo inamfanya mwanafunzi anayeanza
Sogeza kabisa.
awe na akili hata anavyoingia barabarani apate uelewa mkubwa.
Sawa sawa, labda ni nini wito wako, tumalizie na hiyo wito wako kwa Watanzania ambao wanatamani kujifunza udereva.
Wito wao ningependa sana kuwakaribisha wakina baba, wakina mama, vijana wanaotaka kupata mafunzo bora waje New Vision Driving School.
Asante sana.
Asanteni sana.
Asante sana. Bwana, bado anaendelea kupiga na story na watu wengine tofauti tofauti. Bwana kaka, habari yako?
Safi safi kabisa.
Unajulikana kama nani, lakini pia uniambie siku ya leo umeipokeaje wewe kwa hii hafla fupi hapa New Vision VTC Driving School?
Naitwa na asante asante asante. Kwa majina naitwa Pascali George Jumbe Luagiza.
Nikiwa kama mmojawapo kati ya mgeni mwalikwa. Ilikuwa ni siku nzuri na kubwa. Hii ni mara yangu ya pili baada ya ile mara ya kwanza siku ya uzinduzi leo wa Sedilo, vile vifaa ambavyo vimeagizwa kutoka nje ya nchi na China, na nafikiri ndio shule ya kwanza ya udereva kuwa na vifaa kama vile nchini Tanzania.
Wasaidie. Chini.
Ilikuwa nzuri nzuri sana na tumeenjoy. Pia ningependa kuwaasa Watanzania kuja kujifunza katika chuo hiki cha udereva cha New Vision VTC Driving Schools. Naam, asante sana.
Bwana, asante sana kiongozi.
Nimemaliza eh?
Nashukuru sana. Huyo pia ni miongoni mwa wadau ambao walikuwepo siku ya leo. Bado naendelea kupiga story na watu tofauti ambao wamehudhuria hii siku ya leo. Nipo na dada hapa. Mambo vipi?
Poa, mzima?
Mzima. Mtanzania nataka kufahamu wewe ni nani, lakini pia hapa New Vision VTC Driving School umekuja kama nani pia kwa siku ya leo, na umeionaje hali halisi ya shughuli ambayo ilikuwa ikiendelea hapa ndani?
Mi najisikia vizuri. Pia nashukuru sana kwa mwaliko huu. Kwa majina naitwa Esther, jina la mbinguni naitwa Marco.
Marco.
Ehe.
Marco kwa maana ipi?
Yaani mimi ni mchungaji.
Na.
Ehe, pia ni nabii.
Ni nabii. Sawa sawa. Hebu waambie Watanzania, kuna Watanzania wengine ambao wanatamani kujifunza udereva lakini hawana jibu sahihi kwamba New Vision VTC Driving School kinapatikana nini. Wewe kwa uzoefu wako tangu umeanza kuona New Vision VTC Driving School?
Kwa kweli New Vision ni nzuri sana. Yaani hii shule ina mambo mengi kwanza. Yaani ukija huko ulikotoka ukakimbia mahali hapa, kwa kweli mafanikio yako utayaona. Amina.
Amina sana. Ubarikiwe.
Amina.
Asante sana. Pia naendelea kupiga story na watu wengine tofauti tofauti, na nipo na mama hapa. Shikamoo.
Marahaba.
Bwana, habari yako? Na Mtanzania nataka kujua kwamba wewe kwa jina unaitwa nani, lakini pia upo kama nani hapa New Vision VTC Driving School, na vipi umeionaje shughuli ya leo kiujumla?
Shughuli ya leo kiujumla, New Vision iko vizuri. Kwa sababu wanafunzi wamehitimu kwa siku ya leo, lakini pia hata walimu wanaofundisha wako vizuri New Vision. Lakini hata pia vyombo vyao ni vya kisasa, wanaelekeza vizuri, wanafundisha vizuri, hakuna shida juu ya New Vision, iko sawa sawa.
Umefurahi siku ya leo?
Nimefurahi sana kuiona jinsi ilivyo, maana imekaa vizuri, yani haina hata shida.
Kitu gani kimekufanya ufurahi sana siku hii ya leo?
Kwa sababu kilichosababisha nifurahie, kwa sababu ya mambo yao wanayoyafanya, mambo yote yako vizuri katika mwelekeo wao, yani katika ufundishaji wao mambo yako vizuri sana. Kwa maana hiyo sasa hata watazamaji au watu tu wa kutoka nchi mbalimbali au sehemu mbalimbali pia tunawakaribisha waje hapa, pako sahihi, salama kabisa, hakuna shida.
Wewe umeshajifunza udereva?
Bado.
Basi na wewe utakuwa miongoni mwa watafuatia, ili kusudi wakati mwingine ambao tunaendelea kufuata kwenye sherehe, wewe pia uwepo miongoni mwa magraduate hapa.
Itakuwa miongoni. Ndiyo.
Tunashukuru sana.
Amina.
Asante sana. Yes, bado naendelea kupiga story pia mbalimbali kwa watu tofauti ambao wako hapa. Niko na mama. Shikamoo.
Marahaba.
Kwa jina unaitwa nani, lakini pia utuambie siku ya leo umejisikiaje kwa ujumla kufika hapa kwenye mwaliko wa hafla fupi ya ugawaji vyeti New Vision VTC Driving School.
Kwa jina ninaitwa Leonia Ernest Mkiwa.
Naam.
Kwa jina ninaitwa Leonia Ernest Mkiwa.
Yes. Vipi siku ya leo umeionaje kiujumla wewe kama mgeni mwaliko ambaye ulifika siku ya leo kwenye tukio hili?
Siku ya leo nimeiona ni nzuri sana, inapendeza sana kwa sababu mambo ya udereva ni kitu kizuri ambacho ni ambao watu wanazuia ajali barabarani na ufundishaji wao ni mzuri ambao watu hawawezi wakapata ajali mara kwa mara kwa sababu wanafundisha vizuri.
Sawa sawa. Kitu gani cha pekee ambacho umekiona hapa New Vision VTC Driving utarajia kukiona lakini umeona ni kama surprise kwako siku ya leo?
Maana maandalizi yao yamekuwa ni mazuri kwa mapishi, alafu kwa ujumbe mbalimbali kupitia nyimbo mbalimbali juu ya New Vision. Kwa hiyo nimeona ni kitu ambacho kimependeza sana na kimeleta hamasa hata kwa mtu mwingine angekuwepo mgeni angejisikia vizuri, angependa na yeye mwenyewe, hata kama kuna mtu amwambie aje afanye nini, ajifundishe kufuatana na jinsi ilivyokuwa.
Sawa sawa, asante sana mama. Asante sana, bado tunaendelea kupiga story na hapa namuona makamu mkurugenzi ambaye pia tunataka tupige naye story. Mama, shikamoo.
Marahaba za kwako?
Salama. Kwema.
Kwema kabisa.
Mtanzania kwanza, asante sana. Mtanzania anataka kufahamu kwanza jina lako halisi na pia wadhifa gani ambao uko nao katika majukumu yako ya kikazi hapa New Vision VTC Driving School.
Jina langu naitwa Matilda Julius Ntawigaya. Hayo ndo majina yangu halisi, lakini pia ni naibu mkurugenzi katika shule yetu ya udereva ya New Vision.
Kwanza hongera kwa maandalizi mazuri ya siku hii ya leo. Bila shaka wewe ni miongoni mwa ambao wamehusika kwa 100% kuhakikisha kwamba tukio la siku ya leo linafanikiwa kwa kiasi kikubwa.
Sawa sawa kabisa.
Vipi unazungumziaje? Maana sasa hivi tunaambia kwamba mwisho wa jambo hili ndio mwanzo wa jambo lingine linalokuja. Hebu waambie Watanzania nini watarajie kiona tena endelevu hapa New Vision VTC Driving School, hususan kwenye majukumu na matukio makubwa kama ya siku ya leo.
Napenda kuambia tu Watanzania kwamba watarajie mambo makubwa katika shule yetu ya New Vision VTC Driving School, kwa sababu ni shule kwanza inayotoa mafunzo bora kabisa kuliko shule zote Tanzania. Kwa hiyo yeyote anayehitaji kujifunza udereva anatakiwa aje New Vision, shule yetu ya udereva.
Sawa sawa. Nashukuru sana mama.
Asante.
Bwana mama akasema karibuni New Vision VTC Driving School muweze kupata mafunzo ya kipekee na yaliyo bora kabisa. Na pia huku na kuelekea naenda kukutana na mkurugenzi ambaye amehakikisha pia kwamba kwa namna moja ama nyingine anaisimamisha New Vision ikae katika ubora ambao tunatarajia na wengi ambao wanaendelea kuuona. Mkurugenzi, kwanza shikamoo.
Marhaba. Kwema.
Sawa, pole na majukumu.
Niko vizuri sana.
Maana najua leo sio poa, akili imefanya kazi kwa kiasi kikubwa tofauti na siku nyingine.
Niko vizuri, hii ni mashine. Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Yes, kwanza hongera kwa kazi nzuri.
Asante sana. Asante sana ndugu mtangazaji.
Sawa sawa. Kuna Watanzania ambao wanatutazama sasa hivi hii shughuli ya leo. Hebu tuambie nini mwanzo na pia lakini nini mwendelezo wa hii tukio kama la siku hii ya leo?
Asante sana. Kwanza hii ni mara ya pili tukifanya sherehe kubwa ya namna hii. Lakini pia lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunajitangaza zaidi, lakini pia kuwapa nafasi wanafunzi wetu waweze kupata vile vyeti katika mazingira ambayo ni ya kisasa zaidi, waweze kuwa na kumbukumbu. Kwa hiyo hii shughuli ni endelevu. Hivi leo tumefanya shughuli hii ya kuwagawia vyeti ambayo ilikuwa ni hafla fupi kabisa, na tutakuwa na hafla kama hii tena mwezi wa pili 2023. Tutakuwa na hafla nyingine kama hii hii mwezi wa 4, tena tutakuwa na hafla kama hii mwezi wa 6, tena tutakuwa na hafla tena kama hii hii mwezi wa 8, mwezi wa 10 na mwezi wa 12.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunaweza tumejipanga kabisa vizuri.
Kwa hiyo gurudumu bado linaendelea kuzunguka.
Tunaendelea na hafla itakayofuata sasa. Hii ilikuwa ni pilot, tunajaribu, lakini itakayofuata itakuwa ni nzuri zaidi.
Umesema ulikuwa unajaribu, lakini vipi mwitikio umeonaje kwa siku ya leo na umekupa moyo kwa kiasi gani?
Ni kweli kazi ya leo ilikuwa ni nzuri. Nafikiri tumepata tu shida kwa mazingira ambayo tumeyaona. Mgeni rasmi alikuwa na shughuli nyingi, lakini nafikiri tutalifanyia kazi.
Sawa sawa.
Awamu inayokuja tutakuwa tuko vizuri zaidi.
Kwenye hafla kama hii labda wakati mwingine tutarajie nini kuona kimeongezeka na ambacho kitawa surprise wa Tanzania wengi?
Yako mengi sana.
Hautaki kusema.
Sisi tunatarajia wewe tuseme ili watu waje washangae. Mwezi wa pili tutakuwa na kitu special. Special. Lakini pia usisahau kwamba New Vision ina malengo makubwa sana. Inatarajia kumiliki kiwanja cha kimataifa kabisa, wala sio muda mrefu. Inatarajia kumiliki majengo yake muda si mrefu, na tutaongeza vitu vingine vya kisasa zaidi.
Sawa sawa.
Tuko vizuri sana New Vision.
Umezungumzia juu ya kuongezeka kwa mafunzo kupanda level, kwa maana ya kwamba una plani ya kufanya partnership na chuo kimoja cha serikali cha udereva hapa nchini. Vipi huo mkakati upoje? Mwambie Mtanzania pia ambaye labda huenda hakufuatilia kwa uzuri apate kusikia hichi ambacho nataka kukizungumza sasa.
Asante sana ndugu mtangazaji. New Vision ina malengo makubwa sana. Tumefanya mafunzo ya udereva kwa wanafunzi wa awali, tumefanya sana. Sasa tunataka kwenda hatua zaidi, kwamba wanafunzi wanaohitimu waweze kufanya na ku-upgrade zile leseni zao kwenda kwenye madaraja mengine, waweze kuendesha mabasi, waweze kuendesha viongozi, waweze kuendesha malori. Hivyo mwaka jana tuliandika barua NIT kuomba jambo hilo, lakini walitukubalia. Kwa hiyo wakatukubali na wakatuambia tu tufanye maandalizi ya eneo la darasa kule Kigamboni, na sisi tumeshafanya tumeshaandaa lile darasa. Kwa hiyo sasa tulikuwa tunasubiri tu kwanza tupate kibali cha polisi ambao tayari polisi walishakagua.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunasubiri tu wakitupa kibali sasa tunarudi NIT. Barua yao tunayo, walishakubali. Kwa hiyo jambo hilo liko yani ni la moto moto kabisa. Kwa hiyo watu wajiandae tu. Wajiandae kupakua na kula manyama nyama yale ya mafunzo ya mabasi, malori, kuendesha VIP viongozi na kadhalika.
Sawa sawa.
Kwa hiyo jambo liko vizuri tu.
Sawa sawa. Nikushukuru sana mkurugenzi.
Tuko pamoja.
Asante sana. Alikuwa mkurugenzi wa New Vision VTC Driving School ambaye pia amezungumza, lakini pia nipo na madam ambaye pia amehusika kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba anasimamia shughuli hii na pia madam, kwanza hongera, leo nimeona umepata zawadi kwa maana nzima ya kuwa mfanyakazi bora New Vision VTC Driving School.
Ni kweli leo ilikuwa siku nzuri sana kwetu kwa New Vision. Yes.
Nini siri ya mafanikio?
Siri ya mafanikio ni kuwa na ubora wa vyombo, ubora wa vitu. Ukienda kuangalia kwamba New Vision ina vitu vya kisasa. Tunaenda na usasa zaidi. Yes.
Nini ambacho watarajie kwa wakati mwingine? Tumeambiwa gurudumu bado linazidi kuzunguka, hafla hizi tutaziona sana tu, na nadhani kila hafla itakuwa na ubora wake. Nini ambacho tutarajie labda sisi Watanzania?
Yaani nawaambia Watanzania waendelee kuja New Vision mwezi wa pili tena tupo hapa viwanja vya Kisutu kuhitimisha mafunzo ya udereva kwa wanafunzi wetu. Yaani tuko vizuri sana na tumejipanga.
Sawa sana, nashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana mtazamaji wa The Judges Media. Hayo ni miongoni mwa mambo ambayo wengi wamezungumza, haswa zaidi ikiwa ni kuhakikisha kwamba wanakopasha kile ambacho kiendelea hapa siku ya leo viwanja vya hapa maeneo ya shule ya msingi. Fresh sana, tuungane tena wakati mwingine.